Ni kadogo, tuseme county or what? Hapo kwa Israeli. Wenyewe Israeli walipokuja wakatoa watu katika Yerusalemu, Wakanani, Wayebusi, walikuwa na jamii nyingi nyingi hapo Yerusalemu, lakini wakawatoa katika Yerusalemu, wakawatoa katika Yerusalemu. Lakini kuna jamii moja yenye ilibaki Yerusalemu, ambapo ilikuwa jamii ya Wayebusi. Hao ndio walibaki Yerusalemu. Walipokuwa hapo Yerusalemu, kulikuwa na Daudi alitokea kutoka kwa jamii ya Wayahudi, ambapo pia Yesu alitokea huko, si ndio? Daudi venye alifika hapo, alitaka aliwatoa wale Wayebusi, akajenga hapo nyumba ya Mungu, akasema naweka hapa hekalu la Mungu, na yenyewe Mungu akafungua mbingu. Maombi yake ikafanana na ya Mungu, na Mungu akaitika kujenga nyumba katika Yerusalemu. Akauita yule muji muji wa amani. Yerusalemu is a city of peace. Yeru inamaanisha nchi. Mnaandika au wenye wanaandika wa masikio sawa, wa kusave katika kichwa kama ni kikubwa ni sawa. Yerusalemu, Yeru inamaanisha nchi. Yerusalemu inamaanisha amani. Iko kama amani ni kama shalom. Shalom pia ni amani. Nashukuru sana, pia sisi tuko na jina ya Yerusalemu. Sasa hapo Dem inamaanisha nchi, alafu Salemu inamaanisha amani. Ukiunganisha yote, Yerusalemu inamaanisha nchi ya amani. Haleluya. Sasa Daudi akaweka makao yake hapo na akaja akawa mkubwa katika hapo mahali, akaja akawa king, acha tumuite akakuja akawa kama president kama saizi. Sasa tunaona kuna kitu yenye Daudi alifanya, ndio maana tunasema tusibaki kuwa Yerusalemu mwanzo wa mwaka. Haleluya. Kuna jambo yenye Daudi alifanya, ndio maana tunasema tusije tukabaki Yerusalemu mwanzo wa mwaka. Na ile kubaki kwake ni kama kulitokelezea kitu kibaya. Ndio sababu tunasema tusije. Kama kingetokelezea kitu kizuri, basi ingesema tukae. Amen. Kama ingetokelezea kitu kizuri, kama kungekuwa na advantages, wangesema basi tukae. Lakini kwa vile kuna disadvantages, ndio sababu anasema tusikae. Haleluya. Sijui mmenipata mpaka hapo. Hebu tupate mwelekeo katika 2 Samuel 11:1 to 5. 2 Samuel 1 to 5. 2 Samuel 1 to 5. Msomaji tusome.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi wa 5, utasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi: hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye, na Israeli wote wakaangamiza wana wa Amoni, wakausuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. 2. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya nyumba la mfalme, na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. 3. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? 4. Basi Daudi akapeleka ujumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani mwake. 5. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka.
Isiwe interfered na anything. Angefanya chochote ili isichafuliwe, kwa sababu ilikuwa mji wa peace. Hakuwa anataka kitu yoyote iguze Yerusalemu. Mahali hapo palikuwa mahali pa amani. Yerusalemu ilikuwa mahali pa amani. Hakuwa anataka hata vita kufikia Yerusalemu. Alikuwa anaiprotect kwa njia yoyote. Sasa ikafika mwanzo wa mwaka. Mwanzo wa mwaka inaweza kuwa kulingana na kalenda ya Wayahudi, inaweza lingana na hii kalenda yetu. Inaweza kuwa mwezi wa kwanza tarehe 1, inaweza Kuwa mwezi wa kwanza tarehe 2, inaweza kuwa ni tarehe kama ya leo, kwa sababu huu ndio mwanzo wa mwaka. Januari ndio mwanzo wa mwaka. Haleluya! Basi vita zikatokea, akasema sasa hapa vita, acha nikawatume wenzangu. Kama vile wafalme wa kitambo walikuwa wanaenda wenyewe kwenye vita ili watoe ushujaa wao. Sauli alienda kwenye vita akatoa ushujaa wake. Sasa Daudi pia ilifaa aende kwenye vita akatoa ushujaa wake, lakini ile siku alituma wasaidizi wake, akawatuma, nendeni kwenye vita, nendeni kwenye vita, vita ni muende mkafanye mambo zenu huko. Haleluya! Akatuma wale mpaka male maofisi, wale wa askari waende katika vita, lakini ye mwenyewe alibakia Yerusalemu, hakuenda katika vita.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hakuenda katika vita, alituma askari na mkubwa mwenye anamfuata, ambapo alikuwa anamtrust sana, alikuwa anaitwa Yoab.
Yes.
Yoab ndiye alimtuma kama mkuu wa wale maofisa, akawatuma nendeni katika vita. Walipofika huko katika vita, walikuwa wanampigia, anawauliza mnaendeleaje katika vita huko. Enyewe katika huko vita walikuwa wanafaulu, hawakuwa wanashindwa, walikuwa wanafaulu katika vita huko. Lakini yeye alibaki confirm, anapigia wakina Yoab huko kwenye vita, mnaendelea aje? Anawaambia tunaendelea tu sawa, hata tuko karibu kumaliza. Haleluya!
Amen.
Lakini kumbuka huyu Daudi alibaki Yerusalemu na alibaki akilala, kwa sababu ametuma, amesikia huko vita tunapiga vita na vita tunavipiga, tunashinda katika vita.
Yes.
Akaamua acha nilale, kwa sababu huko kuko sawa, mimi acha nilale. Katika kulalalala kwake huko, haleluya, katika kulalalala kwake huko, wapi?
Amen. Mm.
Yerusalemu. Wapi tena? Kwa nyumba yake. Kwenye wapi? Kitanda chake. Haleluya.
Amen.
Nataka mfuate polepole ndio mjue mbona nasema tusibaki Yerusalemu mwanzo wa mwaka.
Amen.
Ile kulala akachoka jioni, akasema acha ni nyoroshe kidogo. Kama umelala mchana kutwa utasema acha ninyoroshe kidogo. Venye alinyorosha kidogo, labda hiyo nyumba yake ilikuwa ya juu. Venye alikuwa anaangalia angalia, akaona mwanamke mrembo. Na huyo mwanamke alikuwa anaoga. Mrembo. Sema mrembo. Shetani naye akafanya kazi yake. Shetani naye akafanya kazi yake. Venye alimuona hivi, shetani akamtega nyara hapo, akamtamani. Kumtamani, akaulizia ulizia, ni mke wa nani huyo? Wakamwambia ni mke wa nani? Uria. Uria mwenye nimetuma katika vita. Akamrusha huyo mwanamke, akakuja akawa na yeye. Kuwa na yeye, alipatikana ako na ujauzito wake. After ya ile kitendo kichafu, alipatikana ako na ujauzito wake. Kwa vile ako na ujauzito wake, alitaka kutaka kupita asionekane yeye ndiye amempa ile ujauzito.
Yes.
Alikuwa anataka ajifiche. Kwa ile kujificha alikuwa na sababu gani? Kwa sababu angejulikana ni Daudi ndiye mwenye amefanya hii kitendo, ingekuwa ni balaa. Angebebwa na ile heshima yenye alikuwa nayo tangu mwanzo, angeshusha katika heshima, kiheshima. Lakini yeye anatenda mambo mabaya, lakini anataka aheshimiwe kama mfalme. Haleluya! Anatenda, anaenda na mke wa Uria. Lakini hataki watu wajue anaenda na ule mke wa Uria, amejificha. Sasa shetani naye ni nani? Shetani akitaka kukusaisha huwa anakusaishanga pap. Hata unakuanga hujamaliza, ashaweka signature. Basi akaweka signature kwa ule mwanamke mimba, akakaa ujauzito. Sasa ikakuwa ni shida kwa Daudi kujificha. Akasema nitafanya nini? Haleluya. Akaambia Yoab, nenda niitie Uria. Akaitisha Uria kutoka kwenye vita ili nini? Akuwe na bibi yake, ile mimba ingiane na mambo yake, ili ajitoe. Watakapouliza itaonekana ni ya yule Yoab, ni ya yule Uria. Lakini Uria alipofika hiyo siku, akamwambia kanawe miguu, ukateremka katika chumba chako. Uria hakunawa miguu, alibaki hapo hapo na watumishi wenye walikuwa wamekuja Usiku wote. Kisha ilipofika asubuhi, Daudi akauliza, Uria aliteremuka kweli? Aliuliza huyu Yoabu wake huyu. Uria aliteremuka kweli? Ikaonekana hakuteremuka. Ikaonekana sasa ni challenge mara ya pili, lazima nitengeneze tena.
Yes.
Ngumu sana, ni ngumu.
Mm. Amen.
Heri tu ukae kwa laini. Kutoa madoido ya shetani ni ngumu, ni ngumu sana. Shetani anaekanga doido lingine hata yani unashangaa tu wa. Haleluya. Akasema sasa hapa nataka nimleweshe. Akaenda akatafuta pombe akamkunyisha nini kila kitu, lakini bado Uria hakuenda, alibaki hapo juu. Kisha kuuliza asubuhi ya Yoabu alienda, ikaonekana hakuenda. Mara kwa mara akaandikisha barua Uria arudi kwenye vita. Sasa anataka kuleta maafa katika kambi yake. Haleluya.
Mm.
Akafikiria sasa hapa ni kuleta maafa. Akatuma Uria katika vita na akaambia askari, nataka muende katika vita, lakini Uria muweke mbele.
Yes. Mm.
Venye atakuwa mbele, venye vita vitaanza, mujitoke, abaki peke yake. Na akibaki peke yake huwezi ukapigana kwenye maskari kwa kikundi, mtu mmoja. Venye alibaki peke yake wakamuua, akaua. Akatumanishiwa habari kwamba Uria amekufa. Akasema hapa sasa nataka kupanga hao wa Yerusalemu mpaka ingiane. Kama kawaida hata hapa kwetu huwa inafanyika hivyo. Mauaji yakifanyika wanapanga panga, wanapanga panga, alafu wanaleta statement yao yenye inaingia. Wakapanga. Daudi akapanga, akampanga ule bibi ya Uria. Bibi ya Uria akalia, akajua bwanake amekufa kwa ajili ya accident. Lakini haikuwa kwa ajili ya accident. Ni Daudi ndiye alitoa amri ya kwenda kuua ule Uria sababu ya kuficha ile ujauzito wake. Haleluya.
Amen.
Venye alitoka huko, venye walileta mwili yote, matanga ikafanyika na ikaisha. Lakini kuna Mungu anayeona yenye unatenda. Kuna Mungu anayeona yenye unatenda katika kisiri. Hata ujifiche ache, uende hata utoke hapa. Kuna wengine hata wanajitransfer wanaenda kaunti zingine, wanafanya uchafu huko. Kumbuka kuna Mungu. Mungu anaona kila mahali. Unaweza jificha sababu ya kanisa. Unaweza sema sitaki kanisa inione, sitaki mchungaji anione, sitaki wanijue niko hivi hivi. Lakini Mungu mwenye unamtumia huwa anaona chenye unafanya. Basi aliona, akatuma nabii kwenye Daudi.
Amen. Yes.
Akaambia Daudi, nenda kaambia Daudi chenye amefanya si kizuri.
Mm. Amen.
Na sababu amefanya hivyo, naachilia ghadhabu. Na hii ghadhabu naachilia kwenye jua. Hata after hiyo tendo kufanya hiyo maneno, hakuwa na furaha. Alikuwa anajihukumika kila mara. Yaani kitu kingine unaweza tenda kwa sababu umejiweka katika hiyo environment.
Mm.
Na hiyo environment, ile kitu inakuja inakupata hapo. Kuna kitu itatokelezea hapo, yani ukashinda sasa imekuwa kwa vipi?
Yes.
Na mimi huwa natumika katika kanisani. Hivyo ndivyo Daudi alikuwa katika moyo wake.
Yes.
Alikuwa na moyo mzito, alikuwa anahuzunika.
Amen.
Hakuwa na ile, yani ndio amefanya, amemuua ule Uria, amechukua huyu bibi wa Uria, amemweka katika nyumba, amezuilisha, lakini moyo wake ulikuwa bado uko mzito.
Yes. Mm. Mm. Amen.
Hakuwa na ile furaha. Ndio maana tunaona mpaka katika kitabu wokovu.
Yes.
Maana ile furaha ilikuwa imepotea. Hiyo furaha ilikuwa venye tumia hii jua, pia sisi tunatumia hii jua. Ndio maana mtu akitaja Daudi, unajua tu Daudi alikuwa ni, hata kama alikuwa amejenga nyumba ya Mungu mahali, lakini unaona Daudi alikuwa ni, kuna dodo moja lenye limemtoa katika laini ya uokovu.
Amen. Yes. Amen.
Nataka msomaji aturejeshe katika ile mstari wa 3. Atusomee mstari wa 3.
Mstari wa 3 utasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: naye Daudi akatuma mtu akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti?
Amen.
Haleluya. Rudia tena, rudia tena.
Inasema hivi, naye Daudi akatuma mtu akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu si yule Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Amen.
Hebu songa mstari wa pili.
Mstari wa pili inasema hivi, ikawa wakati wa jioni
Mstari wa pili. Ikawa wakati wa jioni.
Daudi akaondoka kitandani
Yes, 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 endelea.
akatembea juu ya dari la jumba la mfalme.
Yes.
Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Kama Daudi angeenda vita, kama Daudi angetoka Yerusalemu, kama Daudi angejiunga katika ule mkutano wa kwenda kupigana, haya maneno haingempata. Haleluya. Ndio maana nasema usibaki Yerusalemu mwanzo wa mwaka. Haleluya.
Amen.
Usibaki Yerusalemu mwanzo wa mwaka. Hata kama umeomba kimefanyika kwako, hata kama umejibiwa katika maombi, hata kama umesali umeona Mungu yenyewe ametenda, usibaki Yerusalemu.
Yes. Amen.
Hebu kanyaga, toka, nenda katika vita. Ingia katika vita.
Yes. Amen.
Umeomba ndoa yako imerudi salama, yes. Umeomba umepata chenye umepata, umepata kazi, umemaliza kupata kazi. Na kuomba, toka, nenda katika vita.
Yes.
Sababu hapo hapo penye unaona pana amani, hapo hapo penye umeona umepata amani, hapo ndoa yako imekuwa na amani, kazi umezipata, contract baada ya contract, unaitwa, umepata, milango imefunguka kila mahali, wewe una relax kwa vile umesema sasa hapa nimebarikiwa, enyewe Mungu yuko na mimi, na nimekuja nimekwambia toka, nenda katika vita.
Yes. Yes. Yes.
Ni wakati sasa wa kwenda katika vita.
Amen. Amen.
Kama hujui sasa, hiyo ndio wakati wa kwenda katika vita.
Amen.
Mahali penye pamefanyika kabisa, umeona kuna utulivu.
Yes.
Hey, hakuna kelele katika ndoa, kila kitu inaenda sawa sawa.
Yes.
Ukiangalia huku kwa fridge kuna majuice, unakuja tu unajiangusha kwenye sofa set.
Bye-bye.
Haleluya.
Amen.
Hey, mzee akikuja tu anakuja na Naivas imejaa jioni, unasema Mungu amejibu.
Yes.
Na kukumbusha ni wakati wa kuingia katika vita, kwa sababu hapo hapo ndio shetani sasa anachungulia, anataka kupiga target.
Amen. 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 Yes.
Angalia venye alipiga target katika Daudi, angalia tu venye alijifafanua, atatokea hapo. Kama unaona sasa pametulia, umepeleka watoto school fees umewalipia, wengine wameingia katika college, university, wengine wanakusikia sasa, unasema hebu acha nijilaze kidogo katika hii kitanda yangu kidogo.
Amen.
Nakwambia hamuka, ingia katika vita.
Amen.
Shetani anasikia wivu, mbona unafaulu?
Yes.
Mbona huyu anafaulu? Mbona ndoa yake haina kelele?
Amen. Yes.
Mbona saizi halali njaa? Haleluya! Mbona watoto wake wanapata kazi? Anajiuliza maswali. Sasa wewe kumkata ni kuingia katika vita. Ingia katika vita.
Amen.
Toka Yerusalemu, nenda katika vikundi vile, ingia katika ushirika, ingia katika maombezi.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Usichoke, useme sasa nimetenga.
Yes.
Mwaka huu tumetoa katika vikundi. Asa hizi si pastor alisema tupumzike, acha tupumzike. Haya, unalala mpaka usingizi. Haleluya. Pastor akasema hata tujafunga, tumefunga vikundi, hatuendi katika vikundi. Sasa hii Thursday, hii Tuesday, mimi si ni kurelax tu. Nakwambia ingia katika vita. Ni wakati wa kuingia katika vita.
Amen. Amen.
Kama mjui, pastor alituambia sasa tujiingie, tuvae silaha. Ile wakati wenye ametuachia sasa kutoingia katika ushirika ni kitu yenye alituambia tuvae masilaha, tuingie katika vita, tufanye clearance kila mahali popote tunaona kunainuka, tufanye hiyo clearance, patulie.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Vita, kuingia katika vita unaingia vipi? Kuingia katika hizo vita unaingia vipi? Kuingia katika hizi vita zenye nasema unaingia vipi? Si kazi ngumu.
Kila hapa anasema ai, kuingia vita si kazi ngumu. We anza tu on Tuesday kuja maombi. Haleluya. On Wednesday enda ushirika huko.
Yes.
On Thursday unafika hapa. Kama uko na nafasi. Mungu amejua una nafasi. Kazi yako ni kujalazalaza tuko kwa kitanda.
Amen. Yes.
Kazi yako ni vidaku vidaku tu. Hata hakuna kitu yenye unafanya. Kazi yako unazurula zurula tu mtaa. Kama wananchi. Unazurula tu, ujielewi. Sie tuko busy, hauko busy, hauendi kazi, uko tu.
Yes.
Uko tu, umeridhika.
Amen.
Thursday tuko hapa, tunafanya ushirika huko tu. Friday tuko hapa na ukombozi, ibada ya ukombozi. We uko tu, hata we mwenyewe ujielewi, nataka ukombolewe. Jameni, jameni, haleluya.
Amen.
Hiyo ndio kuingia kwenye vita.
Amen.
Ukifika hapa utampata mametu, atakuchonga sawa sawa. Mama Overseer yuko hapa throughout 24/7, hata ukikuja usiku utampata.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukifika hapa atakupa zile silaha, upende usipende, hata kama hujui kuingia kwenye vita utaingia.
Amen. Yes.
Kwani mimi nilikuwa nimejua Mama Overseer?
Amen.
Sikuwa nimejua. Mimi hata kuomba sikuwa naomba, sikuwa hata najua kuomba.
Yes. Mm.
Ungeniambia mamake, hebu tuombe, ningesema ni omba tu, omba tu.
Mm. Yes.
Lakini venye nilikuja nikawasikiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaniambia sasa hii ndio sasa hii tutavaa silaha za kuingia katika vita.
Mm.
Silaha za kuingia katika vita ni kuomba.
Yes.
Kitu ya kwanza lazima uombe. Mungu ajue unataka nini.
Amen. Yes.
Usiseme tu malaika wataniombea. No. No. Njoo uombe. Omba tena kwa bidii. Usiombe tu hivi hivi, avivu avivu. Omba ukimaanisha. Hata kama alikuwa anaenda huko, anasikia kelele yako, anaona machozi yako, anageuka.
Yes. Amen.
Anasema huyu ni nani analia hapa?
Mm.
Anaangalia anapata ni wewe. Hiyo ndio kuingia kwenye vita. Chukua neno, soma neno, soma neno. Ukifika hapa tutasoma, upende usipende. Ukifika kwenye ushuhuda tutasema simama na neno. By force, by fire. Hatutaki kupembeleza. Hatutaki kupembeleza watu hapa. Watu lazima waokoke.
Amen.
Hii ufalme wa mbinguni tunaingia wote.
Yes.
Hakuna mwingine yenye tunaacha nyuma.
Amen.
Unasema basi yako, unatoa ushuhuda, unatupa umesoma wapi.
Yes. Yes.
Tunaingia katika vita na neno.
Mm.
Hatuingii tu hivi.
Amen.
Hapa ndio inafanyika. Tunafunguanga wiki na hayo mambo. Hapa hapa.
Amen.
Tukimaliza tunaanza kuimba. Nani ajui kuimba tu ni silaha? Nani alikuwa amejua kuimba tu ni silaha? Paulo na Sila waliimba huko gerezani.
Yes.
Ni silaha. Unashuka unaimba. Unaimba hata kama hujui, wewe imba tu. Usiseme ati wewe sijui kuimba, hata hauna sauti. Wewe unangoroma tu baba baba baba. Imba. Hizo sauti zako zenye zinatoka kama za panya yenye inafinyiliwa ndio baraka huko mbinguni.
Yes. Amen. Amen.
Huko mbinguni ni baraka.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Tusiogope. Toa huyo shetani, mwaibishe. Mwambie hutanifungia baraka zangu. Na kutoa. Hautanifungia hapa baraka na kuimba na imba. Imba hapa uchafu wako, imba. Hapa kwa macho yangu nikiwa hapa nitaona sasa huyu mama ameimba nini, lakini uko mbinguni. Uko mbinguni.
Yes.
Hiyo ndio wimbo yenye imeshika huko mbinguni. Mpaka Mungu ameshtuka, haya.
Amen. Mm.
Anaimba. Haleluya.
Amen.
Anaimba. Unaona? Anaimba. Tusiwe tuko common. Haleluya. Tusiwe tu mahali pamoja. Tusiwe mahali pamoja. Lazima tutachanganya huyu shetani huu mwaka. Huu mwaka lazima tumchanganye. Tutatoka hapa kwa neno. Tunataka tujifunze kupiga hii gita. Nataka mama fulani akuje tu apiga gita. Tukitembea tu tukiimba hapa maworship wenye tunaonanga kila siku.
Yes. Amen. Mm.
Tunataka tuwabadilishe.
Amen.
Tunataka tuchanganye huyu shetani. Huyu shetani amezoea tu kuona mamake Chris akiwa hapa.
Yuko tu anaimba sauti haitoki, mpaka kanisa inarudi chini.
Yes.
Sasa tunataka tuchanganye huyo shetani, tunataka tupate dada huyo akuja imba hapa nyimbo, kwa sababu tumekataa kukaa mahali pamoja.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Daudi alikaa kwa kitanda mahali pamoja, hakuruhusu kutoka Yerusalemu.
Amen. Amen.
Ndio maana huyo shetani akakuja hapo hapo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Vijana muoe tu, vijana muoe tu. Kama ni kuoa muoe.
Amen.
Kama umefikisha 25 years wewe oa tu.
Yes. Amen.
Hata kusumbua watoto, hata kusumbua watoto wa watu bana, unasumbua huku na huku.
Amen. Yes. Amen.
Shetani atapitia hapo, atajua hapo ndio unapenda.
Amen. Yes.
Changanya huyo shetani, chukua kasichana kamoja.
Amen. Yes.
Haleluya! Chukua kasichana kamoja, anza maisha naye, atakuzoea tu, usijali hata kama huna kitu yoyote, atakuzoea, atakupenda.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Oh, tu shetani asikupate.
Amen.
Katika hiyo njia shetani anaweza akakupata.
Mm.
Mchanganye. Hii mwaka ni wa kuchanganya shetani mpaka asema I surrender.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Atakuelewa.
Amen.
Akifikiria mimi sasa naenda tu sasa kuona kusoma tu neno. Nataka nimchanganye na uimbaji hapa. Hii mwaka namchanganya. Apende asipende.
Yes.
Akitaka kunishika katika neno hili, anipati.
Mm. Amen.
Anipati. Na si ati siachi hii neno.
Amen.
Naenda nalo. Na tena naenda kuniimbia.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Badilisha makao.
Yes.
Badilisha makao yako.
Amen.
Usibaki tu hapo kitandani.
Amen.
Usibaki hiyo sehemu unaona ni bora tu kwako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na sijasema wazee wabadilishe. Haleluya. Mnaweza interpret vibaya. Mnaweza interpret vibaya. Hapana, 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 hapana. Sijasema hivyo. Hapo hapana. Hapo ni kushikilia hapo hapo.
Amen.
Hapo mpaka kieleweke.
Amen. Yes. Amen.
Hakuna chenye kinakuja kiurahisi. Akianza kugombana, mwekee tu macho. Huyu wanga ananiwekea tu macho.
Yes.
Niko tu ishara niambia wewe. Ishara niambia tu, nimejua chenye unataka wewe. Enda zako. Nimejua chenye unataka. Kwani unafikiri sijui? Ajibu yoyote. Tena hiyo time yenye anapiga kelele yuko tu. Yuko kwa simu, yani hata ashughuliki. Alafu nipige kelele. Kishapiga kelele ananiambia, ai, mimi nimejua tu penye huko. Nimejua penye huko. Tunaomba mtuelewe tu hivyo. Mtuelewe hivyo.
Amen.
Ni Mungu.
Yes. Amen.
Jamani, ndio aanze kuelewa hivyo pia ni kazi wa mama.
Amen. Amen.
Haleluya. Usipende kuelewa elewa tu hivyo.
Yes.
Umpigie kelele visawasawa tu. Alafu akwambie nimekuelewa.
Amen. Amen.
Lazima ujue kupigana.
Amen.
Namrudisha tu on Tuesday.
Mm.
Mshike tu hao.
Yes.
Watawaambia tu jinsi ya kupigana.
Amen.
Kikuja tu hapa.
Amen.
Wamama mupo? Wasitupande. Wanasema nyumba yenye bibi yuko juu. Juu na uongozo wa Yesu Mwokozi, hiyo nyumba iko sawa. Lakini ukiwa juu na vitu za vituko zako, hiyo ndio shida. Haleluya. Tunakataa kuwa hapo hapo. Hata kama wewe ni wa makasiriko kila mara.
Yes. Mm.
Siku ingine tu amezoea tu huyu mama huwa anakasirikanga nikija nimechelewa.
Yes.
Mshitue.
Mm.
Mshitue hiyo siku akija tu kama amechelewa saa 8 ya usiku. Ni unaenda unamhug. Changanya huyo shetani.
Amen.
Hii ni mwaka tu wa kuchanganya vitu vidogo vidogo tu.
Yes.
Alafu atasema tu ameniendea kwa waganga. Wacha Mungu akuwe mganga wako.
Amen.
Atasema Mungu ni mtamu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haya. Mungu ni mtamu.
Amen.
Amen. Hii mwaka Mpaka niambie kanisa pia imchanganye.
Yes. Amen.
Haleluya. Tuchanganye shetani vilivyo. Wazee pia nyinyi mchanganye shetani. Mchanganye shetani, sitaki kuangalia. Acha niwape heshima zangu, lakini mchanganye shetani.
Amen.
Mmejua venye mtachanganya shetani nyinyi wenyewe. Mchanganye shetani huko. Msione tu kila kenye kinakuja mbele lazima uongee. Vingine ni vishetani vimekuja kuja tu kuharibia. Hiyo ni njia tu ya shetani.
Amen. Yes.
Unaona tu mrembo ameumbika, lipstick ameweka kila kitu.
Mm. Amen.
Unaangalia huyu naye huyu wangu wa mwenye nimeacha nyumbani anakaa tu kitu ingine.
Mm.
Jua ni shetani amekuja kwa rangi ingine.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaona hii imependeza. Ukiangalia kila mahali yuko sawa. Unapiga akili mpaka nyumbani. Unaona tu mama Kedotana kaa tu vituko. Unasema sasa haya, shetani huyo. Shetani hatawahi kuambia ndio huyo nakuja sasa.
Amen. Yes.
Shetani hatawahi kuambia anakuja sasa. Anakuja kama amejificha kwa mtu. Wewe ukidhani ni ule mtu mwenye anakuja kwanza anakuwa mtamu. Shetani anakuwa mtamu ndiye anaachilia mambo yake mabaya. Haleluya.
Amen.
Ukiona kitu kinaanza kuwa kitamu, kina amani, nyanyuka. Shukuru Mungu. Ambia Mungu thibitika. Kama ni vitamu wenyewe thibitika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kanisa nataka tuondoke.
Yes.
Hata kumtolea Mungu katika kanisa hapa tubadilike.
Amen.
Tumezoea kubeba 50.
Mm.
Changanya shetani sasa. Tena double double.
Yes.
Hii ni 2026.
Amen.
50 times 2 ni ngapi? Mia, nataka times 3 katikati ya 2026. Yaani hiyo 6 ya mwisho tufanye divide by 2 tupate ni 3. Sasa 50 times 3. Na sisemi 50. Hii 50 yenye na calculate ni ya watoto wa Sunday. Sasa nasema mtu mzima 100 times 3, that's 300. Nataka tuchanganye shetani na 300.
Amen.
Sadaka kila mara tukiingia katika maabudu tuchanganye shetani katika kutoa sadaka, tuchanganye shetani.
Yes. Mm. Yes.
Hata pastor akitaka kufanya mambo yake asikuja hapa tu, oh, mimi nataka kulipa generator.
Amen. Yes.
Aya, atoe katika hiyo sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka tumchanganye shetani. Amezoea sana baba akuwa akisimama hapa kama moto hakuna, oh, tunataka generator kulipa. Anajua tu sasa hapa.